Mbinguni ziko shughuli nyingi zinazoendelea,
In heaven, there are a lot of things going on.
lakini shughuli kuu iliyotawala mbingu ni sifa
But the major work in heaven is praise God, praising God and worshiping God.
na kumwabudu Mungu. Kuna mtu anashangaa anasema, unamaanisha nini shughuli nyingi?
Someone is saying, wow,
Ngoja nikuonyeshe baadhi ya shughuli ambazo zinaendelea mbinguni leo.
let me show you some of the activities.
Mbingu ina shughuli nyingi.
You know, heaven has a lot of activities.
Shughuli ya kwanza nataka ujue inayoendelea mbinguni sasa hivi tunavyoongea ni watu wanahukumiwa.
The first activity is that of judgment.
Ndio maana maandiko yanasema baada ya kifo
That's what the Bible says, after death, judgment.
ni hukumu. Kuna siku ukifunga macho haya yanayoyasema utakutana nayo physical.
One day when you die, on in heaven right now.
Mbili, kutoa hesabu.
Second is to give account.
Kuna siku utasimama kutoa hesabu.
One day you'll stand to give account.
Chochote Mungu alichokupa utasimama na kutoa hesabu.
Whatever God has given to
Wewe ulikuwa mchungaji, simama jieleze.
you. Were a pastor, now tell us.
Ulikuwa mshirika wa kanisa, simama jieleze.
You were
Nilipewa kazi fulani, nilifanya kwa viwango gani na niliishia wapi?
I was in a certain place and I performed.
Ulikuwa rais wa nchi, njoo katikati, toa hesabu.
If you were the president of a country, come and give us account.
Si tu ya matendo.
Not only about action,
Hatari imefungamanishwa, maana nasema hata ya maneno.
even account of what we say in heaven.
Ziko shughuli nyingi, lakini shughuli kuu iliyotawala mbingu sasa ni sifa na kumwabudu mtakatifu.
There are a lot of activities, but the major activity in heaven right now is praising God and worshiping God.